Mtumishi, kama nilivyokuelezea, ndoa yangu ina shida na shida kuu ni mke wangu.
Naam ndugu yangu.
Mke wangu anaumwa kiasi kwamba siwezi kwenda kazini kwa wakati, siwezi kufanya kazi zangu, kwao nahisi naelekea hata kufukuzwa.
Wewe.
Kwao nataka nimrudishe nyumbani kwao.
Yaani shida nini? Yaani anaumwa nini kwanza?
Yaani mke wangu ni anapungua, ameisha.
Wewe.
Kila siku anakonda.
Sio nani hamjakanyaga nyinyi mawaya.
Tumepima kila kitu kiko sawa, ni kichwa tu kinamsumbua, lakini anapungua kila siku.
Kaisha.
Ameisha. Natamani hata uingie ndani ukamuone.
Mimi mke wako sijawahi kumuona na mwaga tu umeoa umeoa, lakini sijawahi sasa kama mtu mpaka anaisha. Eh?
Kwa naomba hata tuingie ndani utie neno la baraka kabla hajaona.
Labda sawa sawa, kabla ya kutia neno baraka, labda nikushauri kwanza ndugu yangu. Ukiona mtu anaumwa unafikia hatua kwamba uendi kazini, wewe uko peke yako, mrudishe kwao.
Ndo hatua hii inafuata.
Mimi hapa tunaenda kumuona.
Sawa.
Maombi mmefanya wapi na wapi?
Maombi tumefanya, ashapakwa mafuta, ashakanyaga moto, yani vyote nimeshapeleka hospitali zote.
Sasa alichobaki ni akachomwe tu moto tumuombe, lakini asifikie huko. Sasa cha msingi ni hivi ndugu yangu, wewe mrudishe. Sababu hata kama kashaombewa, hata mimi nikiombewa hakuna kitu kilichobadilika. Sijui mrudishe, uwe huru. Uendelee na mambo yako huku unatuma pesa za kumuuguza.
Waganga wanamaliza kafara, wachungaji nao wanamaliza sadaka. Kwa mke wangu huyo amekuwa mtaji.
Kwa huyo huyo mtu mmoja amekuwa mtaji kwa wengine, kasoro mimi ndo kunigusa mapema hapo na mimi nije nigonge gonge bobiera.
Wewe utapata cha bure. Kwa tunataka tukamuone.
Basi tukamuone ndugu yangu.
Haya. Nimeandaa na kachakula kidogo pia utapata kachakula cha jioni.
Hilo ndo la muhimu, ndo la kuendea. Kama kuna chakula hapo
Karibu sana. Bwana acha.
ndugu yangu.
Acha bwana, utanionea huruma, ndo hivi kapungua. Tafani.
Yaani huyu hapa ndo kapungua.
Acha bwana, magonjwa haya una amenyong'onyea saa hizi.
Kanyong'onyea.
Hana mwili, ameisha. Acha. Hapa ndo hivi amepungua.
Sasa kama tu hapa yuko hivi, huko nyuma ilikuwaje?
Ndugu yangu nashindwa hata kuelezea sababu ni shida imempata muda mrefu. Unaona? Najua unanionea huruma.
Sio kukuonelea huruma, tunabubujika hadi machozi kama kwari ndo yani hapa ndo ameisha, wakati mimi ndo namuona kama mpya. Ndugu yangu, basi kwanza nipende kukutia moyo, sawa? Kingine wacha nimfanyie maombi huyu.
Bwana, hilo tushaliongea kwamba swala maombi limeshindikana, tumeliongelea.
Wacha
Hivyo mimi nataka tu uingie hata na wewe uwe shahidi kuona jinsi gani alivyonyong'onyea na kuisha.
Hao ni wao na mimi ni mimi. Mwache nimfanyie maombi tu.
Hapana.
Acha nimfanyie maombi. Tuweke nguvu nyingine. Unajua watu kila mmoja na nguvu yake. Niweke nguvu na mimi nyingine.
Anaweza akasaidia.
Inaweza ikasaidia.
Akapata afya akaongezeka.
Sio kuongezeka tu. Wewe naweza kwanza mimi nataka nimwombee kwanza alafu tuendelee na jambo jingine.
Okay, shida huwaga ni kichwa kinamtesa sana.
Ni kichwa.
Yeah.
Basi simama tuombe kwa pamoja.
Haya, asante.
Naomba ungefumba macho.
Aha, sawa.
Kwa hiyo tunapoenda kuomba naomba nguvu kubwa uitazame, sawa?
Ni kichwa.
Ninapoomba nasema ya kwamba naam.
Mtumishi, kichwani ndo anauma. Huku kuko sawa.
Ufumbe macho.
Mtumishi.
Ninaposema Baba,
Nilikuwa sijafumba macho bado. Ni kichwa kinauma, huku kuko sawa.
Huko uko sawa.
Huku kuko sawa, ni kichwa.
Sajabu huku ndo wanamletea magonjwa ya kichwa.
Hapana, kuko sawa, kichwani.
Sawa. Fumba macho ndugu yangu. Tukienda kuzivunja roho zote na ndugu yangu hapa. Tunapovuruga kila mahali.
Sijui mtumishi anavurugika huku, ungevuruga huku sana.
Tazama mgonjwa huyu ambaye naam.
Tuendelee kuvuruga sababu ndio maana naenda naangalia ili nikusaidie. Ni huku kwa kuvuruga.
Kwa sababu huu ni mwili mmoja, yani ni mwili wake wote. Kwa hiyo ni bora tupapase kila mahali.
Haya basi, ngoja tugawane sehemu za kuvuruga. Utavuruga kipande cha huku, mimi nitakuwa navuruga.
Okay, sawa, sio mbaya. Tunapovuruga hatua hizi za magonjwa, tunapovuruga kila aina ya magonjwa, ndugu yangu mimi naona kama unaingia kauzibi ama maombi sio kama na nahisi wewe kwa kukataza kataza watu huyu hatopona.
Tuvuruge. Yaani shida kweli ipo kuanzia hapa kupanda juu. Ndio maana akasema bora tuache maombi kwa sababu
Tuguse kote, tuangalie wapi penye shida.
naona atazidi kupungua. Anauma sana.
Ndugu, hivi kweli nikisema hivi tunaombea hivi, wewe unapungukiwa na nini?
I'm very stupid and very foolish.
Yaani sijui kwa nini, sijui mtumishi labda mimi nina shida. Mimi kila ukipagusa penye sasa umegusa ndani ya moyo. Sijui kwa nini, sijui nina shida gani.
Aya basi tufanye jambo moja, unataka kumsafirisha, si ndio? Wacha mimi nikakaa naye na nani pale nyumbani.
Hapa tusimguse tu, namfanyia maombi pale pale.
Maombi ya mvuke yale wanasemaga.
Maombi, kuna maombi sasa hivi maalum ya mvuke.
Ya mvuke.
Mbebe miguu, mbebe mshike. Ndugu yangu.
Mimi ukigusa hapa kama umegusa roho yangu niongee mara.
Unakwamisha huduma wewe, huyo anatakiwa apigwe mvuke, apigwe mvuke, apigwe mvuke siku saba huyu.
Sasa mvuke gani unapigwa hivi? Wewe una lengo lako, wewe muondoka. Mvuke unapiga hivi. Sasa huo mvuke au jambo lingine hivi?
Kumbe nime
Ume.